RPC, kuwa RCO, kuna mtu kuwa IGP kama Sirro, kuna mtu kuwa jaji mkuu. Wanafikiri mamlaka ya dunia hii ni yao. Leo mke wa Mugabe amepita njia za panya, anakimbilia Namibia kujificha, mke wa rais. Kwa nini nimeanza na hiyo sentence? Ukisema tuongee vitu vinavyolisibu taifa hili, mkutano wa nusu saa hauwezi kuwatosha. Nchi hii watu wamekuwa maskini mpaka ukiwaambia nyie ni maskini wanakushangaa wewe, kwa sababu wanafikiri umaskini ni sehemu ya uumbaji. Yaani ukimwambia mtu hakuna maji, mimi nilienda Igunga wakati wa kampeni za marudio, nikisema nyie ni maskini, hamna umeme, hamna maji, mbunge wa Tarime sasa hivi anaandikia kimessage, aambia Mheshimiwa Lema hawakuelewi, kwa sababu watu hawajui tofauti ya umeme na kibatari. Sasa hata hapa tukiwaambia nyie mnaonewa, mnanyanyaswa, hakupaswa kuwa hivi, wala hii barabara sio mafanikio Chadema wanapaswa kujivunia. Bado tukiwaambia hivyo, mnaweza msielewe, kwa sababu mnahisi nyumba mbaya, barabara mbaya, kukosa maji ni sehemu ya kundi la maisha yenu na Mungu amewaumbia. Nijirekebisha sauti kidogo. Nafikiri spika people hapo. Kwa hiyo unapata shida sana kuhutubia Tanzania, na unapata shida kwa sababu unapokuja eneo kama Murieti unaona watu wana shida ya maji, kuna shida ya barabara, kuna shida ya umeme, kuna shida ya shule. Lakini ukiangalia haya, ukaangalia na jambo lingine la msingi ambalo ni haki, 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 unagundua kwamba hapa sitaongea maji, nitaongea hiki cha muhimu ambacho ni haki. Mkizijua haki zenu, mkaujua ukweli mnaopaswa kuusimamia, hampasi kuomba maji, hampasi kuomba umeme, wangewaletea mapema iwezekanavyo, kwa sababu mngewalazimisha kufanya wajibu wao. Kama hapo wewe ni mzazi, ukiamka asubuhi mtoto wako akwambie nenda kanunue chakula. Jamani, kuna mtu hapa mtoto wake huwa anamtuma aende sokoni. Kuna mtu hapa huwa anamtuma mume wake, mume wangu lazima urudi nyumbani. Ukiamka asubuhi kama mzazi, unajua wajibu wangu, jiko lazima liwake, watoto wale waende shule. Wajibu wa serikali kwa wananchi ni kama wajibu wa wazazi kwa watoto. Na ndio maana mkiomba kura mnaambiwa ukinichagua mimi takufanyia moja mbili tatu. Kimsingi huo ni wajibu wangu baada ya wewe kunipa kura. Lakini nini kinaendelea katika taifa hili? Shida kubwa tulionayo sio viongozi mnaowachagua. Shida kubwa tulionayo ni mawazo yenu na fikra zenu dhidi ya viongozi mliowachagua. Mimi ni mbunge wenu kipindi cha pili sasa. Toka nimekuwa mbunge wenu sijawahi kupata raha katika uongozi wangu. Sijawahi. Sijawahi. Mimi ni mbunge ambaye nimepigwa sana na polisi. Nimedhalilishwa sana na polisi. Mimi ni mbunge ambaye nyumbani kwangu polisi wamesaka mpaka nguo za ndani za mke wangu, kunidhalilisha na kunitisha. Nimekwenda jela miezi 4 na siku 12, karibu siku 16. Nimetekwa nitake kuuawa. Nimefukuzwa bungeni. Kesi nilizonazo hata leo ni nyingi. Mimi na kesi mbili dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na siogopi. Na haya mambo yote haya ni kwa ajili yenu. Lakini mbunge ambaye nimekaa hospitali na uguza mbunge mwenzangu aliyepigwa risasi nyingi za 98, Mheshimiwa Tundu Lissu, nyinyi mnamjua. Hajapigwa risasi kwa sababu ya familia yake, ni kwa sababu ya kutetea uhuru wenu. Huu uhuru tunaowatetea nao, tukiona hamuuelewi, mnatuumiza kuliko hao wanaotupiga. Kama kuna Kinachoniumiza zaidi sio kelele na mateso ya maadui zangu, ni ukimya wa marafiki zangu ninapoteseka. Hakuna kitu kinaleta uchungu kama unampigania mtu haelewi. Maisha yako yako kwenye riski, hauelewi. Leo vijana wetu wanapelekwa mahakamani asubuhi. Hebu angalia, huyu ni polisi anaenda kufungua chaji nyingine ambaye anapaswa kuwaambia washtakiwa, anawapeleka washtakiwa mahakamani, hapo anawasurprise kesi, eti anawashtukiza kesi. Hawa wanakwenda pale wanaambiwa hamna shaka, nendeni, dhamana yenu ya kwanza bado ipo, nendeni. Unawakamata nje ya mahakama, umeletwa na gari ya CCM, umekaa kituo cha polisi, unatengeneza ujumba, eti unawafungulia kesi ya kwanza, wanapewa dhamana na sisi. Halafu kwenye hizi mahakama na hili jeshi kuna watu wenye roho nzuri. Halafu wakati hii inaendelea, kuna kesi nyingine umeficha mfukoni, unaambiwa haya dhamana mmoja mmoja, wadhamini hao hapa. Wadhamini wamesema hakimu, tuna nyingine, unatoa kesi nyingine mfukoni. Wadhamini wanatafutwa, wakishatafutwa wanapatikana, unasema tufanyeje? Unamchukua mgombea wa CCM, unaenda naye pembeni, mnaanza kuandikisha kesi nyingine, sio polisi, mahakamani. Unasema tuna kesi ya tatu, eti ili wakose dhamana. Kesho ni Ijumaa, waende magereza, wakae Jumamosi, Jumapili, mkianza kuhangaika rumande Jumatatu. Lakini tumefurahi, tumeumiza watu. Ukiona binadamu anafurahia mateso ya binadamu wenzake, huyo na shetani tofauti yake ni sura. Na nimesema, unajiuliza, na ndio sababu nasema niongee barabara, niongee maji, ama tuongee haki. Sasa hawa ni watu ambao wamepiganiwa na Chadema. Hebu jiulize, ni mwananchi wa kawaida ametoka kwa Borongo, ameenda mahakamani, nyuma hakuna mbunge anayefuatilia hili swala, hakuna meya, hakuna madiwani. Hawa watu leo wangekuwa magereza. Watu wa aina hiyo wako jela 80%. Watanzania walioko jela kati ya 100, 80 hawana makosa, wamewekwa kule kwa sababu ya hila. Na ndio sababu kwa hila hii, mateso haya, maumivu haya, hii nchi imeingia kwenye laana na iko siku italipuka. Hakuna kitu kibaya kama kuonewa. Ndugu zangu, mimi ni mbunge, nilimkataa Kibu anaitwa Kamugisha. Nilimkataa, nimemkataa, akang'ang'ania kusikiliza shauri langu, nikakataa. Nikamwambia kuliko niendelee na wewe, nakimbia hata nchi, hata kama nafungwa nifungwe, lakini sio wewe. Nikaweka apili Mahakama Kuu, nikapeleka apili. Maana yake nikipeleka apili, faili linaama kwake. Napeleka apili, msajili wa Mahakama Kuu akakataa kusajili apili yangu, na mimi ni mbunge. Nikasema dawa ni moja, ngoja nimwandikie jaji. Kwani nimwandikie jaji na nitafute viongozi wa juu wengine. Leo napigiwa simu mahakamani, naambiwa barua yako imejibiwa, unaweza ukaweka apili yako. Hebu fikiria, hakimu na msajili wanakubaliana nje ya utaratibu wa kisheria. Sasa kama haya mambo yanafanyika kwa mbunge, wewe mtu wa Murieti mwenye kiherehere na CCM ushindwe na ulegee. Sasa kuna mambo mengi. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi kumchagua Moses, hatuendi kuchagua barabara, hatuendi kuchagua karavati. Hii ni nyongeza ya mambo ambayo tunakwenda kuyachagua. Mnakwenda kutafuta haki na alama mabadiliko Ikulu. Na ndugu zangu, nchi hii watu wengi sana hawafurahii maisha kwa sababu hakuna haki.